Diamond ana roho mbaya. Diamond ana roho mbaya, analipisha mkataba, ana roho mbaya. Nyoko nyoko nyoko, sijui aliwapa watu mkataba, walilipa nini? Wanafanya kazi kwa mkataba. Kiongozi gani anayefanya kazi bila mkataba brother?
Yap yap. H baba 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 H baba mtoto Mwanza Mwanza Mr Mwanza ndo mimi mwenye Mwanza yake. E bana, hii ni PTV Tanzania. Usiyumbe ukayumbishwa. Tulia hapa hapa kwenye PTV Tanzania, ndio habari na taarifa zote zinapatikana hapa. Usijiumbishe, subscribe hapa kwenye PTV Tanzania. Hawa ni vijana ambao wameamua kujikwamua kutoka kule walipokuwa na kuja kwenye kufanya kazi nzuri kabisa. PTV Tanzania ndio habari ya mjini. We tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Tumeona Mr Pimbi anasema kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana roho mbaya. Labda Aunty Lulu, una lipi la kuzungumza baada ya kauli ya Mr Pimbi kwamba Diamond Platnumz ana roho mbaya? Wewe unaizungumziaje kauli ya Mr Pimbi? Karibu.
Diamond ana roho mbaya. Bila Diamond angemjua huyo bosi wake cha huyo Rayvanny? Bila Diamond angemjua Konde? Watu wote asilimia kubwa Tanzania na dunia nzima tumemjua Konde kupitia Diamond. Tumemjua Rayvanny kupitia vipi? Kama anaongelea roho mbaya vitu vingine, kila mtu ana kasoro zake, tunaangalia mazuri ya mtu. Kila siku Tanzania naambia wajifunze kuangalia mazuri ya mtu.
Lakini ukiangalia Mr Pimbi sio mtoto mdogo, Mr Pimbi ni mtu mzima na huenda ameshafanya uchunguzi kwamba Diamond yuko hivi yuko hivi. Mr Pimbi asingeweza kuzungumza vile kama hajafanya uchunguzi.
Umesema tatizo kwamba analipisha wasanii, si ndio? Mtu anapofanya mkataba na mtu, management yoyote, hata kwa Konde ipo hiyo sheria. Msanii akivunja mkataba inatakiwa alipe bilioni 1. Umeelewa? Kama yeye ana roho mbaya, basi Konde ana roho mbaya. Kwa sababu mkataba wa Konde, mkataba wa Rayvanny, mimi na haki ya Mungu na mimi sasa huyo Pimbi mwambie anavyoongea asiongee vitu vya mtandaoni. Hawajui watu wanaoongelea. Awe ameenda pande zote hizi tatu. Anajua timu Wasafi, anajua timu Konde, anajua timu Rayvanny. Ndio aongee upumbavu wake, sio anaongea. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi nimefanya kazi Konde Gang. Mkataba wa Konde Gang na mkataba wa Diamond unafanana. Umeelewa? Mkataba kwa Harmonize, msanii akikatisha mkataba anatakiwa alipe management bilioni 1. Mkataba wa Wasafi, msanii akikatisha mkataba anatakiwa alipe bilioni, management ikikatisha inatakiwa mpe msanii milioni 10. Na koti ipo hivyo hivyo. Mfano, kuna siku mimi tuko hapo nje nimekuja na Angela. Alivyokatishwa mkataba anaongea pale na Mac Voice. Mimi mkataba wangu uko hivi hivi, wako upo vipi? Mac Voice anasema basi mkataba unafanana, amecopy na kupaste. Kwa hiyo huwezi kuongea eti kwamba eti sijui mkataba sijui wa nani, kwamba eti Wasafi wana nini? Mikataba yao inafanana, mkataba wa Diamond, mkataba wa Konde inafanana, mkataba wa Rayvanny mkataba unafanana, kwamba msanii akivunja mkataba anatakiwa alipe bilioni 1 kwenye management. Akivunja yeye management inatakiwa impe msanii milioni ngapi? Milioni 10. Kwa nini aseme kwamba Diamond ana roho mbaya alilipiza watu? Yeye mwenye roho nzuri ameenda wapi? Basi naye Konde naye ana roho mbaya, si naye analipiza watu. Watu wakivunja mkataba. Mkataba inafanana, huwezi kusema eti mtu eti kwa sababu Harmonize alitoka alilipa na Rayvanny alilipa dola ambayo ya Diamond. Aoneni na mazuri ya Diamond kwamba naye kamsaidia, afu yule pale ni msanii. Yaani nikwambie kitu. Mimi timu Konde, lakini hata wakimbie wafanye nini, wasikobadilika hawezi kumfikia Diamond kwa sababu Diamond ana akili ya kibiashara. Ni genius. Kwa hiyo Mr Pimbi, mimi nakwambiaje? Yaani wewe tena wewe sijui wewe ndo cha wake, si ndo mwandishi wake, kamrudishia kwamba ufupi wake na jina lenyewe Pimbi. Yaani at least hata ungekuja ungeimba jina lingine. Mtu mwenyewe yuko hapa, mimi anafika magotini, mimi ananitisha nini? Mimi siongei na washamba mwanangu. Mimi nabishanaje na Pimbi eti mtu yani cha Rayvanny. Mimi nabishana nini wakati bosi wake mwenyewe tu ni njaa kali. Mimi nabishana kweli na mtu ambaye bosi wake mwenyewe ni sana Aslay. Yaani Rayvanny mwenyewe tu mfanisheni na Aslay sio na Konde.
Rayvanny
Mfanisheni na Aslay. Yaani kwenye level ya Konde hajafika kwenye level ya Diamond na hawezi kabisa kufika kwenye level ya Konde bado, hata kwa Ibra bado. Tena labda nimfananishe sijui tena hata Aslay nimemuonea. Mfanisheni na nani? Na 20%. Ndio mfananishe naye huyo Rayvanny. Sasa unakuja kuniambia mimi masuala cha yake huyo ambaye hajui. Yeye umshoto na Rayvanny kakupa 20,000 naanza Diamond ana roho mbaya, analipisha mkataba, ana roho mbaya. Uwezo ukakaa tu kaanza kwenye media. Kabisa umekaa hivi na ufupi wako. Yaani bado kumwomba Mungu akupe hata urefu, umekaa tu. Diamond ana roho mbaya, nyoko nyoko nyoko. Sijui aliwapa watu mkataba, walilipa nini? Wanafanya kazi kwa mkataba. Kiongozi gani anayefanya kazi bila mkataba brother?
Wanasema kwamba mtu siku zote yani mkweli anapingwa. Sasa ndio kitu hicho ambacho kwamba mkweli siku zote anapingwa, ndio maana Pimbi anashambuliwa sana. Yaani mtu unapokuwa unasema ukweli unashambuliwa, ukisema ukweli unashambuliwa, ndio kama Mr Pimbi anavyosema.
Sawa, basi huo ndio ukweli wa ufupi wake ulipoishia hapo, lakini mimi sijaiona roho mbaya ya Diamond kwa sababu Sijaiona, sijaikaa naye karibu, sijui mabaya yake. Lakini kwa kuhusu akiongea kuhusu mkataba anakuwa amekosea kwamba eti kwa nini amelipisha watu wakati walisaini. Sio walisaini na akili timamu kwamba tukivunja hivi ni hivi. Kwani walivyosainishwa walilazimishwa?
Ile kauli ya kwamba Diamond Platnumz hana chochote kwenye mziki, Diamond Platnumz kaishiwa kwenye mziki, unazungumziaje kauli hii ya Mr Pimbi kwa mtazamo wako? Lakini ni kweli kwamba Diamond Platnumz hana chochote kwenye mziki ama kaishiwa kwenye mziki kama Mr Pimbi anavyosema?
Kwa sababu asipomuongelea Diamond hawezi kutrend, na asipomuongelea Konde hawezi kutrend, asipomuongelea mtoto hawezi kutrend. Kwa ana haja ya kuongea kitu ili kimpate kumpa trending ambayo haitompa kula, haitompa. Lakini ukweli anajua kwamba msanii namba 1 Tanzania ni nani na msanii namba 2 Tanzania ni nani. Mimi kwa maendeleo sio kwa kuimba, Diamond ni msanii namba 1. Kwa mziki ambao mimi namkubali, Konde ni msanii namba 1. Umeelewa? Anayekuja kufuata Aslay anafuata. Yaani mimi bado Rayvanny sibaki kwenye ile chati ambayo wenyewe mtamweka. Yaani msanii wa maendeleo, mwenye maendeleo nitamweka Diamond. Msanii anayeimba na anayekuja vizuri nitamweka Harmonize. Umeelewa? Ambaye ndo anaweza akamfikia hata Diamond siku wakawa sawa au akampita. Umeelewa? Msanii namba 3 nitamweka Marioo. Sijui umeelewa? Msanii namba 4 sijui nitamweka nani? Ah. Oya mwanangu, msanii namba 4 nitamweka msanii wangu kwa sababu naona wasanii wameisha. Rayvanny ni mtu tu ambaye anabebwa na lebo. Wewe mtu anaimba ki chi chi anaimba nini Rayvanny mwanangu?
Rayvanny anaimba?
Anaimba nini? Yaani muziki ambao yeye ashaimba Rayvanny, wewe ukasema kweli ukaimba msanii ili goma, goma gani? Yaani nyimbo kabisa Rayvanny ukasema kabisa, oya mwanangu Rayvanny ana ngoma. Lava Lava tu nyota yake ya punda, nyota yake sijui ya nini huko, nyota yake imeshazizima, lakini Lava Lava akitoa nyimbo inaenda, nyimbo mtu anaipenda, nyimbo zake sasa Lava Lava hazisikiki, lakini mtu kipiga hapo zitasikika. Wewe tofauti na Rayvanny. Rayvanny nyimbo gani?
Lakini ukiangalia Rayvanny ndio mwanamuziki ambaye ana tuzo kubwa ya BET na wasanii wengine hawana tuzo kama hiyo.
Tuzo ni nini brother? Tuzo, yani tuzo, unajua hii dunia haina haki siku zote, umeelewa? Unaweza ukawa unaimba na usipewe tuzo. Nikwambie kitu. Konde si anaimba vizuri? Konde si ni msanii maarufu? Zuchu hawezi kumfikia Konde, si ndio? Lakini kwa nini Zuchu ana matangazo, Konde ana matangazo? Ni msanii vile ulivyojiweka na ulivyojibrand, umeelewa? Konde ni msanii mzuri, lakini ukimwangalia bio yake ilikuwa mara kwanza imeandikwa father and daddy, wife and husband. Haina ivutii kama msanii kwamba sijui balozi ambassador hivi ambassador hivi sijui nini na nini nini kama ilivyo bio ya nini ya Diamond. Lakini ni msanii ambaye Konde ni msanii mzuri. Kwa hapo ndo utajifunza kwamba mtu kuna vitu ambavyo anaviangalia. Konde akisema badilika, acha ujinga wake ajibrand kama sasa alivyo. Sasa naona amebadilika, amekua. Ameanza kukua. Alivyokuwa sasa hivi akisema endelee hivyo ajibrand, utamwona Konde anachukua ambassador wa Tanzania nzima, atachukua hichi, atachukua hichi, atachukua hichi, atachukua hichi. Kwa hiyo hata Rayvanny hawezi kujua baba kuna kuonga siku hizi. Mtu anapewa tuzo kwa kujuana, watu wanapewa tuzo kwamba mtu ametoa hela. Mtu afanya nini? Mtu chake, tusubia cha halali, anayetoa kitu cha halali ni Mungu tu pekee yake.
Kwa hiyo Rayvanny zile tuzo za mchongo.
Mimi kwangu za mchongo. Sijali wala nini. Mwambie tu huyo Pimbi, amwambie huyo bosi wake huyo Rayvanny mfupi mwenzie, ajue kwa brand wasanii wake, naye ajue kwa hela ya kula wasanii wake, wache kuhangaika wasanii wake wanakaa sehemu. Mwambie wasanii wake wanamwongeleaga vibaya, sitaki kumtaja msanii wake nani, wanamwongelea vibaya, tabia zake abadilike.
Labda kwa mtazamo wako, unadhani kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Harmonize hawajawahi kumjibu Mr Pimbi? Unadhani wanamuogopa kitu gani?
Wanamuogopa kumpa kiki, wakimjibu anamebutua. Wewe ujibiwe na Diamond, ujibiwe na Konde, ujibiwe na utabwabwaja mtandaoni, utaongea Kichina, utaruka serikasi, utaomba ubebwe hivi ufikie urefu wake. Hakuna atakaye kujibu.
Tunataka kuona Diamond Platnumz anajitokeza anamjibu Mr Pimbi mtandaoni kwamba kwa nini unanisema hivyo?
Ataonekana mfupi naye wa akili. Kwa sababu Diamond ni brand nyingine, akimjibu yule mpumbavu si anapata kiki. Kwa nini umpe kiki mtu ambaye anatafuta kiki? Naye ndo anatafuta kujibiwa. Kwani wenyewe hawajui? Ukimjibu mtu umempa kula. Akitaka ajibiwe, avue nguo zote. Aseme pepe barabarani. Yaani afu achutame, atajibiwa.
Sawa. Mr Pimbi alisema kwamba ngoma ya Yatapita Diamond Platnumz ni ngoma ambayo haina kitu, lakini pia akasema kwamba Zuwena ni ngoma ambayo haina kitu. Kwa mtazamo wako, nadhani ngoma za mwanamuziki Diamond Platnumz zina uhalisia ama ni Diamond Platnumz anapuyanga kwenye muziki?
Hivi jamani, ndo tuongeni ukweli. Mimi sio mshabiki wa Diamond. Tuongeni ukweli. Kuna nyimbo ambayo inaweza, yani ukiacha nyimbo zake za Diamond za hapa katikati, sijui nyenge nyenge. Si nyimbo gani za pale hapa katikati, nyimbo gani? Na I think hajatoa nyimbo kashirikishwa, si ndio?
Ukiacha nyimbo za katikati hamna nyimbo alizoimba nzuri kama hizo. Ukiacha nyimbo zake za zamani. Za zamani zilikuwa nyimbo sisi Mbagala, sijui moyo wangu, sijui nataka kulewa. Zile ilikuwa ni msanii, alikuwa anaimba na anaandika. Kipindi kile nilimkubali Diamond, katikati hapo alikuwa anapanga panga na sasa sasa ndo karudi kufanya nyimbo zake za zamani ambazo watu wanapenda. Nyimbo ambayo inapendwa Yatapita ni nyimbo ambayo ni nzuri. Zuwena ni nyimbo ambayo ni nzuri. Tuacheni unafiki. Vitu vizuri mwambieni mtu. Zuwena nzuri, Yatapita nzuri. Sio, umenielewa? Kwa mtu akisema mimi tena naielewa hiyo kuliko Single Again hiyo ya Konde. Mimi Konde naelewa nyimbo zake zote kasoro Single Again. Diamond naye nikopo sielewi nyimbo zake zote za zamani na hizi Yatapita na Zuwena kajitahidi. Kwa ni wa kweli basi.
Kwa hiyo Mr Pimbi anaharibu brand ya Diamond Platnumz.
Hawezi kuharibu, yule anaharibu nini bwana? Yule ni sawa tu na naniliu. Tena ukucha mbali, si nikufananisha na nini? Jamani, sio nataka kumfananisha naye. Kweli wewe niambie kwenye bahari, wewe ndo katoe tone la maji, bahari yote, yani bahari ina maji chumvi. Ukatie sukari hivi kijiko kimoja, kitafanya bahari nzima kuwa na sukari? Hamna ambacho kitaongezeka, hamna ambacho kitapunguza. Mwache tu kaka watu naye aonekane yuko duniani, apate vimeo vyake vya extra kwenye huba, acheze huba zake huko extra, apewe elfu kumi kumi zake za nauli huko kwenye matamthilia, apewe elfu ishirini ishirini, ashoneshewe suti za watoto zile, ndio kinachomfaa. Vingine vyote awaachie wakubwa, mechi za wakubwa za wakubwa, watoto wanalala.
Eh bwana, mwanadada akazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo mtazamaji, bila shaka unafahamu zile harakati ama busara na fact za Mr Pimbi ambazo huwa muda mwingi anaziongea. Mr Pimbi bwana, kazi yake ni kutema nondo tu, yani yeye ni kufagia tu. Kwa hiyo Aunty Lulu anasema kwamba Mr Pimbi ni moja ya watu ambao hawana mbele wala nyuma, lakini pia mtazamaji unamfahamu kabisa Mr Pimbi. Je, zile busara ambazo Mr Pimbi huwa anaongea kwenye PTV Tanzania ni busara ambazo hazina mbele wala nyuma ama ni aje? Eh bwana, njoo fasta kama dakika moja hivi. Ni umeniambia kwamba una msanii. Hebu nimuone msanii bwana, maana msanii huyo jamani, Aunty Lulu kwa mara ya kwanza kabisa ameonesha msanii wake bwana.
Njoo babangu kaa hapa.
Bwana, kwanza ni aje?
Kama kawa mzee.
Swali.
Gudi.
Kwa faida ya watazamaji wafahamu kwanza majina yako.
Bwana, mimi naitwa Male KK. Ya almaarufu kama hivyo mzee wangu.
Nimeambiwa kwamba wewe ni mwanamuziki lakini underground. Labda unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya Bongo Flava. Yeah. Muziki wote wa kuimba mimi nafanya bro.
Tupate kionjo kidogo kwa faida ya watazamaji.
Sidhani kama nimeruhusiwa. Yeah. Uongozi wangu haujaniruhusu bado kuimba sasa hivi.
Wewe subiri nitafika wakati wake mjue tu kwamba hapa ni msanii tunakuja na magoma yetu mazuri au awe shemeji yenu.
Yap yap. H baba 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 H baba mtoto Mwanza Mwanza Mr Mwanza ndo mimi mwenye Mwanza yake. E bana, hii ni PTV Tanzania. Usiyumbe ukayumbishwa. Tulia hapa hapa kwenye PTV Tanzania, ndio habari na taarifa zote zinapatikana hapa. Usijiumbishe, subscribe hapa kwenye PTV Tanzania. Hawa ni vijana ambao wameamua kujikwamua kutoka kule walipokuwa na kuja kwenye kufanya kazi nzuri kabisa. PTV Tanzania ndio habari ya mjini. We tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.